Wanasema ukitaka kujua ubora wako jilinganishe na aliye bora zaidi yako ama ambaye yuko bora kama wewe. Ndicho ambacho klabu ya Simba Sports Club imekutana nacho kwenye mechi dhidi ya Young Africans, licha ya kwamba walishinda kwenye mechi ya Simba Day dhidi ya APR, lakini kupata matokeo chanya kwenye mechi ya kuelekea fainali ya kombe la ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambapo alipoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Lakini licha ya kupoteza mchezo huo, kumekuwa na matumaini makubwa kutoka kwa wanasimba kwa mwendelezo wa kiwango chao, ukifuatilia msimu uliopita ilivyokuwa na namna ambavyo wameuandaa msimu huu, wanaona kabisa, wanaona ipo nafasi ya wao kufanya vizuri kwa msimu huu wa 2024-2025. Lakini pia hata ukiangalia ratiba inawapa kidogo Simba mwendelezo wa kufanya vizuri, kwa sababu mechi zote watacheza kwenye dimba la KMC ambapo tayari ndio imerasmishwa rasmi kuelekea msimu wa 2024-2025. Atatumia uwanja huo kama mechi zake za nyumbani, naamini kwenye mechi kubwa ndio atamishia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hadharani baada ya ukimya muda mrefu kuongelea swala la kiwango cha Simba Sports Club na dira yake kiujumla ni Crescentius Magori, ambaye mimi huwaga namuita jasusi wa Simba kutokana na namna ambavyo anaoperate shughuli zake ndani ya klabu hiyo. Kupitia ukurasa wake rasmi aliposti akasema, "We will bounce back even stronger, this is the beginning." Kwenye mabano, tutarudi kwa nguvu zaidi, huu ni mwanzo tu, Simba nguvu moja. Ni posti ambayo ni fupi tu caption yake, lakini imekuwa na ujumbe mzito kwa wanasimba kwamba muda sio mrefu klabu yao wataiona kwenye ule ubora ambao wamekuwa wameuzoea, na aliambatanisha na picha ya kikosi kizima cha Simba Sports Club. Kwa wewe ambao unasikiliza, pengine ni mwana Simba damdam, maoni yako ni yapi kuelekea kwenye msimu wa 2024-2025? Mnajiona kufanya vizuri kwenye engo hiyo? Nataka kuona kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii ninayopenda sana, na asante kunisikiliza pia.